Ya Azam akimzuia Azam kwenye safari yake.
Tusubiri na kuliona hilo. Filimbi ya Ramadhani Kayoko, waamuzi wenzake wakimwita Tugul Bey, ikiashiria kwamba tunakwenda kuanza dakika 45 za kipindi cha kwanza. Geita Gold kutoka mkoani Geita wakivuka maji kidogo tu na kuja hapa Mwanza. Wameanza kwa haraka haraka, Nkane anaingia nao ndani, Dennis Nkane tumbukiza chini chini kule na Kazuri, maridadi kabisa, wanaokoa. Walianza kwa kasi kubwa Yanga, mbona mapema mno.
Ni kweli Amos Kidikilo aliteleza ule mpira, mwisho wa siku ukamfikia Dennis Nkane.
Bado anageuka nayo Fiston Mayele, Fiston Kalala Mayele, wana msemo kule kwao Lubumbashi, wanakwambia alichokifanya jana akakifanya leo, na haya ndiyo mambo yake siku zote. Lakini kwa lugha ya kwao wanakwambia oyo esalilobi asalilelo ezama kambo na yeye tule juu. Magoli 10, asisti 3 na ng'ombe mmoja, Fiston Kalala Mayele.
Huyo Geita Gold wanafanya makosa ambayo pengine hawakutakiwa kuweza kuyafanya. Ndio hayo ambayo yanawaruhusu Yanga kuweza kwenda mbele kwa uongozi wa bao 1-0. Fiston Kalala Mayele kwa mara nyingine tena anaonyesha ni kwa nini amekuwa ni mmoja kati ya wachezaji ambao wanaimbwa sana kwenye ligi kuu Tanzania bara. Makosa alianzia hapa, Chilo Mkama akashindwa kufanya marking ya kutosha. Fiston Kalala Mayele akaweza kuamua Yanga watangulie mbele kwa bao 1-0. What a goal! Hiki ni kitu ambacho Geita Gold wanapaswa kuwa makini mno na Fiston Kalala Mayele.
Na sasa namzidi Lusajo kwa vitu viwili. Lusajo ana magoli 10 na asisti 2, yeye ana magoli 10 na asisti 3, kamzidi asisti 1, na kitu cha pili kamzidi ng'ombe.